Wadau na wadauet, nilikuwa na script moja mzuri sana leo ya kuongea kuhusu two-third rule, lakini leo that's not a case anymore. Kwa comment zenu mmesema mnataka kujua OJ ni nani, Dennis Mugo, we ni nani wewe? Mbona upigange stori zako? Mi sipigange stori zangu juu stori zangu ni, I'm not the best mentor, but wacha niwapigie Aki Si Poa yangu ya episode 7. Sawa? Mi mwenyewe Aki Si Poa. So born and raised by a single mother, very strict. Niambia buda soma ama kama hujui utajua. Siyefunzwa na mamaye hufunzwa na dunia. I'm a perfect example of that. Went to good schools. Kuna kitu sikuwahi. Yaani mi siwezi sema ati nilikuwa ule mtoi wa ghetto pase. Mi nilikuwa tu mtoi mwenye alilelewa vizuri. And I became arrogant and I became stupid and know-it-all. Not blaming this one anymore. This is all me. This is the introduction to this story. Welcome to episode 7, Mazi. So, I went to boarding school when I was in class 4. And I learned how to become independent when I was in Form 4. Now check your difference. Primary school, class 4, but independence. And along the way, nikalearn vitu mob sana. Along the way, I learned the negative side of life. I learned alcoholism and smoking along the way. Nakumbuka nilianza kuvuta fegi nikiwa Form 2. Form 2, that's when I started smoking. After Form 4, okay, Form 3 hapo nikaanza kukunywa pombe. Na nikakata. Actually nilikuwa nakata tu anything that comes my way, leta. Nikakata kuanzia chang'aa, nikakata kwenda the high end, whatever. Bring it, I'll drink it. Haki si poa. Yeah, but you see, that's where I was. Sijui kama nitasema ni peer pressure ama sijui kama nitasema ni, I don't know, rebellion. Yeah, but that was it. So yeah. This is a habit that I picked up that it may affect years down the line. Turning 35, but years down the line, kaa kuna kitu naweza kaa chini niseme naweza taka kuacha ni kuvuta fegi. How many years down the line, maze? You know? Haki si poa. I talk about societal issues. I talk about sijui. Na mimi huongea vitu mob, mmekuwa mkiwatch. But watu wanataka kunijua, so I've been hiding myself in this episode of Aki Si Poa. Hey. We. Aya.
Do you ever look at your friends and you get jealous about their growth and their speed of growth and how focused they were back then, and you look at where you are and you see your movement is nowhere, and it pains you. Na kuchuna mahali, like, you know. I remember two guys when I was in third year of Kenya Institute of Mass Communication. These boys had an idea that they accomplished. And recently they came to Embu and we had a chat with them. These boys are basically millionaires right now. I made my first million before them, but what did I do with it? Nothing. And these boys stuck to their first plan in life, and they accomplished their ideal. You know who I'm talking about, Wakurugenzi. And they accomplished it. Whatever they were up to, they accomplished it. I didn't, because of my bad habits. In Embu, we call it mitugo. I had bad mitugos, which till today, as I turn 35, I still drag along with me. And I got to a point in my life where depression ilinigonga. A good one. Aye. A good one. So I could cover it up with humor. I could cover it up with alcohol. I could cover it up with cigarettes. I could cover it up with a lot of things, you know. And AKI SI POA is it's me pointing fingers at everyone else but me. So on this episode, I want to point me, Dennis Mugo. While my friends have accomplished millions, I'm still struggling to get to that point. Oh, by the way, leo tuko indoors juu hisi story nilikuwa nataka kupiga, you know, yeah, you get it. Yeah, so we complain a lot about shit. We complain a lot about where will do hivi, where can do hivi, from society to relationships, but we never look at ourselves. You know, we're not that godly to say ati by the way, mimi ndo nilikuwa na makosa ama I can I say this? Wait, mom, watch a watch, switch off. We fucked up somewhere. Because at some point, I as an alcoholic, we fucked up. And that shit comes to your ass at some point. It gets to you when everyone else is making and you're there chilling out like, yeah, why not me? Then you forget the simple instructions we were given when we were in primo, which we thought was stupid. Eh? Be disciplined, work hard, yeah, and have a vision. I saw this happening, but I think I was too proud, yeah? Yeah. And the boys took off, and they took off a good one. And I was still there, just chilling like, yeah, good stuff is going to happen. Yeah, so uceleb now ika come through. Uceleb. Ai, na mimi nilikuwa celeb. Kuruka. Ai, big fish. Ai, nini, Nivea, sijui uko na show. Ai, tell your boy, ni nini? Ai, tell your boy. Na uceleb ikaingia kwa akili and So you can imagine, you're an alcoholic, you're a celebrity, kila mtu ukipita tao hivi, we kijana wa shule kuja hapo kwanza naangalia boys zile za hey, unaita nani kijana wa shule? Hey, oh, cheesy, eh. The fuck, you know? Yeah. And it came and went. As fast as it came, fast as it left. And as soon as it left, I went into a downward spiral of mbona ule jamaa mwenye alikuwa ananiita, we kuja hapa wewe. Mbona siku hizi aniitangi hivyo? Na ikatoka na ikatoka na ikatoka na ikaishia. And I went into a state of sasa si fallback ni nini? Fallback ni kata maji bro, kata maji. Hizo nisha get Ethan, my son. Hizo nisha get baby mama. Siku hizi ni baby mama, hiyo time alikuwanga wife. Sababu ya hii alcoholism. For me it was alcoholism. But depression ya jamaa kuwa, you know, top of the line, like A-list, wewe, we need you for this show, wewe, kuja hapa. Mi sijaokoka sana. Nimeokoka ile 40% ya ukweli, for true. Mimi kafote ni ka Mungu, au kangine ni ya dunia. That's just me, I don't know about you. But kuna best yangu alinifunza kitu moja, na tulikuwa naye show Tahidi High. He went through the same thing, and good thing is that he's here with me. So hata yeye nataka msikize story yake, and I hope itawasaidia, because leo tuongee haki si poa, leo tunaongea it can actually be poa. T Syder, land, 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 baba.
Yo.
Yo, yo, yo. Iza easy.
Ni sawa? Asante basi.
Nichapie story yako baba.
Asante basi.
Tulikuwa na wewe show, tulikuwa na wewe TH.
Mujwanga wewe ni gangster. Leo umemwaga machozi bro.
Wacha nani we mumeona nikilia? We by the way, we watu wa lighting watoke. This is a closed set. Okay.
Ah bro. At least najua kuna msee kama mimi. Mimi nimegrow ghetto, so hiyo umang'aa bado imekuwa, but nikifunga hiyo mlango buli yangu yote.
Ukiwa like indoors. Nakumbukanga kuna time fulani tulikuwa naye, tulikuwa tunapiga road trip fulani. Ukanichapia spoken word fulani ya like what happened,
Yeah, Akili ya Babu. Inaitwa Akili ya Babu.
Akili ya Babu, which is actually your company name, eh?
Yeah. My company name. So nyi mko poa sana mazee. I think hata nikiingia Tahidi nilikuwa nataka kuwa kaa nyinyi. One of the things ilikill character yangu ni nataka kuwa kama hawa si. Nataka kuwa mazee kaa OJ. Nataka kuwa mrui kaa. So sikuweza kujifind. And I think hiyo ndio Wakenya kidogo wakaanza kufikiria kijana anataka kufanyaje? Obvious haizi fikia huyu msee nini. So mi chuki ilianza hapo.
Chuki, we, chuki yangu ama chuki.
Ah, wasee tu yani.
Okay.
Unapata hata ukiwa hapo Tahidi High na nini, wasee wanajua tu uko Tahidi. So yangu ilikuwa different na nyinyi. I think wasee wa church peke yake ndio walikuwa na appreciate that the fact that niko hapo.
Ngoja, ukiwa TH, the first time ulikuja TH, ulikuwa umeokoka?
Mi nimeokoka throughout. As in hiyo time yote.
Hata ukiwa baa
Hata nikiwa baha, nilikuwa tu mgeto mang'aa, lakini kuna I think hata tu ulikuwa unaona siku naenda hizo mabash nini.
ulikuwa line ya God.
Mi mpaka mlikuwa mshajuanga.
Oh, by the way, tukimalizanga shoot kulikuwanga na bash like after shoot pare after pare.
Yeah. Wazi.
Lakini by the way uko na mingi nimekumbuka zaidi.
Mi sikuwa na do anything, so mi nilikuwa naenda home.
Hata Abel hakuwa anakujanga ama Philo,
And so siku get hiyo connection. As in hatukuanga hiyo pamoja. Tukuwa hiyo pamoja sana. I think connection yenyu most ilikuwa ni hiyo kukua pamoja, as in kugather nini.
Yeah.
So mi saa zingine nilikuwa nakaa tu boring. So yes, niko Tahidi, wasa wanajua tuko na nyinyi na nini, but nikiulizwa, wasa walikuwa wanafanya nini weekend, mazi sijui. So ilikuwa somehow na feel sijui hata mimi John nianze tu kukata maji yani. Sasa niseme tu, Maze.
Ndio ingie kwa click.
So yangu ilikuwa hard sana. I think for 10 years nimekuwa Tahidi. And it was the hardest time. The first three years, mi nilikuwa extra.
3 years.
For 3 years nilikuwa extra.
Maze, miaka utat.
Ukilipwa how much?
Yangu ilikuwa thao 2 actually. So unaweza imagine hawa sasa wamekafunga mzee. Mi naendea Citizen jo
Ah, hatukuwa tumekafunga lakini mtu wangu.
kabahasha kangu, unaona sasa na count jo madhao nini. Mi nachukua thao yangu sita mtaani.
Unajua at some point tuliget pride kwa nini? Cause when we start the show tulikuwa na kanyangwa hiyo. We ni main unapigwa hiyo utat.
Nakumbuka.
But anyway, besides the point.
So wacha niseme tu ka depression kangu kalianza almost hizo time.
Yeah, that's what I want to get. So you're on the show, but recognition.
Yeah. Sina any. Bro, jina iko huku lakini kusota yani sina any. So na try ku keep up na hiyo, kama ni kudunga nataka kwenda mazi nitafute makladi na nini. So hapa unakopa hapa unafanya hivi na hivi. So for those years sikulearn kusave ama kudo anything. I get kidogo kidogo family ndio hiyo. So mi nikaget wife na katoi.
Wewe ni mlami. Ah, unataka eka uzito.
Okay. Yeah. Acha tuanze. Unachoma. Watu sahii wataanza kutafuta hii kijana. Anyway, I think haimati. What nimepitia within your time, and especially sahii nimeget mtoi, bro, sina job. Tahidi tulika mingi tu tukaambiwa ni aje. Bro, hata nguo zikutoshei, hata wewe mwenyewe huoni mazee. Enda tu. Roho safi tu. Yaani mi nilibaki hata Sonko alitry sana. Juu aliniweka karibu mwaka after nyi wasi mmeenda. Ile tu anaona huyu kijana yenyewe ana kazi ana nini. Unaona? At least hiyo time sasa nilikuwa nimeanza ku get do. But sasa in a very short time. Kidogo sana. Sasa uniambia yenyewe manzi. Hata wasi wana complain bana. Umekuwa mbigi.
So wacha nikuulize, depression uliipitia?
Yeah. Mi yangu imekuwa noma. Actually saa hii singekuwa hapa deni. Wacha nikwambie ukweli. Cause mi nikikaa Mwea, idea ilikuwa kama nijimade mahali hakuna msi anajua anaweza ni get. Cause kwetu si Mwea, kwetu si
By the way, ushanichapia hiyo story. Ngoja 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 ngoja. Ushanichapia hiyo story. Nataka uchapie audience hapo nje. Ulikuwa umekuja Mwea kucommit suicide.
Yeah.
Hebu anze hiyo story alafu and then what happened next?
Aya, mtoi ndio huyo amekam, mi sina wera. Nikaona hii nilikuwa nimesoma soma stories za engineering na nini, nikaingia gava. So nimework gava for 4 years kidogo kidogo. Nikaona manze hii cycle hizi. Nalipwa gava na get G 15K. No, 14K actually. Juu pale singeweza nikapewa driver. So nikakuwa driver wa gava. Wase wengi walikuwa wananiona na GK all the time na nini. Ai, nikaona hii life.
Tizo unasema usinule kijana.
Manze, ule kijana alikuwa actor. Man, hiyo ilikuwa inani hurt manze. Juu sasa saa zingine nilikuwa naendesha hizo malori za gava nini. So kuchafuka nini. Manze uselebi ilishanga hivyo. Na mtu hii home, wife na yeye ameget job manze. Job fiti. So ukiget ile do ana get na mimi ile pesa napata. Mtu sina siku hao.
Fresh. Nakumbuka ngo ulikuanga kwa ngoma.
Nilikuwa nafanya music.
I think si bado unaipiga ama?
Music naye inani frustrate tu. Napiga but ai, si sasa ni for fun. Sasa hata niseme tu for fun manze.
Nichapie hiyo story ya muziki.
So mziki nimedo for long. Nilikuwa nafanya gospel. Cause mi bado niko na hiyo ministry. Hakuna kitu inaweza fanya ni backslide. I think by hiyo time pia mmelearn
Hakuna kitu inaweza fanya backslide mtu wako.
ni ngumu.
Oi. Pale double black eh?
Haiwezi, haiwezi.
Usipiga shot papa.
Deno tumekaa naye karibu 10 years.
I even more bro.
Na hata place zingine nakuambia unaniambia twende hivi. Na bado naenda na unakumbuka kai bash?
Eh. Uja
Nilikujua flask mzima.
Mzinga ya chai.
Mzinga ya chai.
Yo yo.
Audience, history hamwezi elewa. Cheki, we wadau. Huyu jamaa tumeenda party.
Wazi.
Mazi sema ile drink yote unataka. Guess huyu jamaa alitisha nini?
Plus.
Flask ya chai ile ya Women's Guild. Ndio. Para.
Na nilikuwa the noisiest kwa hiyo.
Lakini after that, yeye ndo alikuwa na kelele sana, angalia huyu jamaa kwani amekunywa nini?
Yeah, so for me ni hard sana. And I think wasa walikuwa wananishuku sana juu ya even my relationship nilijiingiza. An example ni one of the enye watu husema ya Ruth Matete.
Hiyo.
Hii ndio ilikuwa the hardest.
Hebu nipige hiyo story hiyo dem. Yaani si ya huyo dem, as in ya hiyo relationship.
So Ruth, hiyo hata sijuangi naanzia wapi cause nilishindwa hata kuongea. First of all hata Matete.
Si alishinda mita 5 mahali.
Sasa manze wasa waliona nikaa mi ndio nimekula hiyo do.
Kwani wewe utaionaje?
Mi hata siku
Mtu wangu mi upiga taska mbili niko sawa. Niaje dunga mtu kitu.
huyo madam hata alikuwa anaulizwa manze hasemi anything. So to some point manze ajui kama alinispoil ya life.
Eh?
Ajui kama alinispoil ya life. Cause watu wanajua tu tulikuwa kwa relay. Oh, T Syder alikama hapa akakula do yote. Manze mi nilimjua kama hiyo do haiko. Na sidhani Ruth ni dem fala ati mwanaume atakam akule do yake. Huyo dem si fala hiyo kiasi.
So ajue hiyo story ya Ruth.
But the fact that unajua at least angeambia wase, hey, hapana, umse relationship ni totally different. Ma challenges zilikuwa kama any other relationship. The fact that tulikuwa ma big fish hiyo time, as in msema na huu ni celeb wa acting, huu ni celeb wa music na nini. Watu walibonga. Na ukirealize mi sikuongeanga. Cause manze,
Was that part of your depression?
manze, hiyo time hata watu wakiongea, naamka na kila mtu ananitumia kitu. T Syder, umeona story yako? Nini? Mpaka family ikaanza kunishuku. Unaona? Huyu msee mazee hujifanya ameokoka kumbe hivi ndio yuko.
Wacha nikuulize swali personal juu hata mimi nilipitia hii story, eh. Story ya suicidal, eh.
Yeah.
How did you get out of that? Na by the way, bro, nimekwambia mimi nimeokoka 40%, eh.
Mimi nilibuy.
Usiniambie ni God.
Si, oye, hapa si okay, God yuko.
Sawa, God yuko 40%, lakini kuna ile kujiinua bootstraps, unajishika hivi bootstraps, bro.
God yuko. Lakini yangu ni ufala. Yangu ni ufala. Juu mimi nilibuy dogi.
Chana mse.
Yeye ni dogi.
Bro, kuja nikuexplainie kwa nini. Niko na kadogi kanaitwa Rafiki.
Ati dogi. Kala kawaida kale na kasport kabla eh.
Mazee ushinda nako. Saa zingine msee akiona boy na kidogi msee ni nini na machiwawa. Kwani yako wale wase wa ah. But one of the things ilifanya nirudi ni yako kadogi. Mi sijai get love kai. Wallahi.
Yeah?
Wallahi, hakuna kitu inaweza kupatia love kama as in, hii stuff haijali what you're going through. Sijui kama okay, yangu ni no wonder nimekwambia ni ya ufala. It doesn't haijali hata kama haijasosi
Iko na wewe.
iko na wewe. Wacha tulale njaa. Hakuna siku ati dogi itatoka iende raundi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna jamaa, kuna fala kwa hapo nje anafikiria suicide. Sorry kama nimekuta fala, whatever you're going through, lakini wachana suicide. Unamwambia get doggy.
Si umeniuliza venye mi yangu ilikam.
Oh, ya hiyo ni yako. Kati ya dogi na paka gani na waka?
Paka hapana. Paka saa zingine nitakusahau man. Najua kwenye unaelekea lakini si. Okay, as in yangu ni ya ufala but ndawaambia ukweli. One of the things hata nilikuwa najiuliza, yani sasa nda dedi alafu hii inaachana nani mazi?
Mimi ile kitu ilinitoanga
Because nilikuwa naangalia kaa family, yes. Mtoi wangu sahii, mtoi hata nikumbuki saa zingine.
hata si mtoi. Yeye jua anashindanga majuzi.
Maze. Anikumbuki. Maze si nimeenda hapo juu niko broken yani. Nataka tu mtoi ani hug. Yako shughuli zake. I'm never siko hapo, sikuwa hapo.
Hata thought, na thought yake juu, okay, personally ile kitu ilinitoa ni hii.
Unajua madhake atamletea kitu nini? Mzee mimi sina hata bob.
The thought of my son ndio ilinitoa from suicide, from suicidal thoughts.
Mi yangu sasa ilikuwa mbaya cause naangalia haya ndio mobeibe sasa hana shughuli yangu. Mtoi hana shughuli yangu. Madhangu alihama huku kabisa.
Get. Saa zingine unaangalia call yake unaona yani hii miaka yote niko nayo siwezi saidia madhangu. Sina ini. Mimi ni mwanaume wa aina gani mzee?
Sasa juu unajua
Kwa hao yako unapata mabibi ndio anakubuyia food. Atadu hivyo for how long? So madharau zinaanza nini? But huwezi vumilia, man.
sasa juu tunaweza piga hii story for 30 days. Kwanza wase wa God wanasemanga 40 days. Sino?
Unaona?
Na 40%.
Inakuanga 40%. Sasa juu we have this opportunity as well-known people. Sawa? Kuna mtu ana relate na story yako, kuna mtu ana relate na story yangu. Wewe jamaa saizi labda anawatch show na anataka kujitia kitanzi. Najitia kitanzi.
I think si wote tutadedi.
At some point, of course.
Tutadedi.
At some point.
But manze, the worst death msi atadai ni kulose hope. Sahii tumekaa Membu. Umeona hizo ma project tumekuwa tukidu na nini. Hebu imagine hatungekuwa.
Walai. Walai, walai, walai.
Kama hatungekuwa. God anatushow tu yani, mi hata sikuwa nimeanza, unasema uko 35. Siku hata nimeanza job na wewe. Hiyo time nilikuwa nataka tu wewe fanya mambo yako, ukimaliza sasa kuja. Hiyo ndio kitu God ameniteach. Na sita allow past yangu inifanyie anything. Kwa hapo Mwea nilikuwa nimerent, sijui kama ulikuwa umeona hizo mahao. So sawa niliza hizi house zote ni za nini? Nilikuwa nachukua wasee Nairobi. Bro, unapitia nini kama twende? Unaona sijui sina house, sina nini, chukua vitu zako kama.
Stress. Stress.
Msee unamfunza kaa ni hizo kushoot nini, akiomoka.
Sasa wait, like in your history. Sisi tunachocha madem mama nawatakia mabaya weti. Lakini mademu weka machali pressure.
Bro, hivyo ndio iko. Sisi ndio tutaka kuongea about it. Watu watatend ku support the weaker side. But sisi nani
Weaker side aje, si tuko na 2/3 majority rule.
bro, sisi nani anatunini?
Nani atuongelelea?
Mtu anaangalia huyu jamaa venye ameshona hapa, huwezi amka ufanye kazi. But mdem tofauti manzi. Dem hata kama hajasoma kuna place ataingia hivi anaambia, ah, unaweza osha vyombo, unaweza.
Ni poa ama si haki si poa?
Haki si poa.
I got one person to say it, I'm okay.
Bro, haki si poa.
Si poa.
Ama dem tuna mentor, tuna support, tunafanya all that. Ni machaliwa gani watawa handle if you don't do the same kwa maboy? Mi umeniletea mdem ameomoka mzee, sijai teach you about ku save. Hata chuo primo hakuna mahali tumeambiwa, bro, hivi ndio unafaa kusave. Unamaliza primo unaingia high school. High school hakuna any lesson about savings na nini. Manze, hii ndio life. Ukiingia hivi uni manze, si unajua nikiget do kidogo tuende tuserereke mzee.
Katambe, katambe.
So nikitoka huku nje mtu ana expect nianze wapi hata?
Actually, there was a theory about it, eh? Ati saizi ukapatiwa 100,000 bila any connection to your responsibility. Umelipa rent, umelipa fees, nini, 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 nini. Wewe unaweza do nini ya kwanza?
Okay, unauliza sahi penye niko. Sahi hata ukinipatia 50 mzee.
Ah, na si story ya business ama nini, nini, nini. Unaweza do nini na 100,000? Yani yako tu, na usiingize kwa biz, usiingize kwa famo, usiingize wewe yako.
Okay, for me situation niko sahi, siwezi hata tumia hiyo do.
Ha?
Heri hata ni spend karibu mwaka nikifikiria venye ndaifanyia.
Wewe kwenye uko mtaani, hebu patia demu yako 100,000 hivi. Ataita ma best empire.
As in, mi zile vitu zote nimelearn mpaka sahi.
Party after party.
Manze heri kange hapo nicheki.
Anyway, kwa hiyo si usema tuzidi kupendana.
Yeah.
Because that's the slogan that we want to, watu wazidi kupendana. Because at the end of the day, si ni wanaume hapa na hatuwezi ishi bila mayanks. So tuzidi kupendana. Na mayanks hawezi ishi bila Ama
Hiyo ni topic yani tutadiscuss mpaka next year. Kila mtu atakuwa na reason zake, but tulearn tu kuishi pamoja. You know, one of the people wale wase wame make it in life, unapata hata kama ni boy, huu mdem ana support to the fullest. Hajali, anaona huyu chalia hizi save, wenda kufunza kusave. Si ati anamtoka. Anaona huyu chalia hizi fanya hivi, nitakusupport mpaka ufike penye unataka kufika. But nani akona hiyo time, nani anagojea?
Nani anangojea?
Ni wase few sana.
Hawa wachache na.
Na ukisha make it sasa ndio watu wanajileta man. Hata watu walikuwa wanakuchukia manzi.
Wanadai kudai. Yo, why don't decide mazee, tumefanya job na yeye miaka mob brother yangu. But then at some point sioni nikiokoka though. But ni ukweli, but hey bro.
I think ministry yangu ama what I do ndio si hata kukupreach about Christ, but life yangu tu.
Inafaa
As much as hizi manoma zote na nini, mi nimeweza tu kushikilia. Mpaka unapata sasa hata wase wa gospel hao ndio wanakufight. Unashanga badala tusapotiane, like kama muziki niliacha juu ya hiyo.
ngoja wasanii gospel.
Unaimba kitu manze, mtu anaanza kukuchimba sasa.
Juu anadai, oh, okay, sawa.
Mzee anaimba kuhusu kanisani nini na hata uendangi church ama huna mentor, huna sijui nini.
Aya. Yo. Watu watakupata wapi kwa mtandao?
Mtandao, niko na YouTube, niko na Akili ya Babu, Prince T Syder Instagram. Manze mi sinanga mafollow up. Si ufanye ile kitu.
Kitu gani?
Sio hiyo.
Buda, ni nini? Ni nini?
Ile kitu manze.
Akili ya Babu, by the for real, mi sitakudanganya, I'm not the best advisor.
Akili ya Babu.
Lakini huyu jamaa hands down, hata mimi muendea for advice.
Asante.
Huyu na wale wengine, unajua wale wakurugenzi. Mimi ende hapo for advice. Bro, mfuate kwa Akili ya Babu.
Prince T Syder Instagram na Tony T Syder Facebook. Sana sana hapo kwa Akili ya Babu.
Mika
Finya yako kwa kitu.
ako kitu. Mika unifuate juu na duniko hii channel.
Unaweza mfuata kwake.
Heo. Kama kawaida, episode 7 nimeleta guest mwenye yo inspire, guest mwenye yo sema vitu sensible. Mmesikia story yangu personal leo, umejua Deno, leo umejua Oje. So kama kawaida tuzidi kupendana mpaka episode 8. From my crew, back to you.